Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Karibu uwafahamu waigizaji walionusurika kufa wakati wanatengeneza movie zao. Imeandaliwa na Frank Dax na Dully Santos. Mimi ni Ananias Edgar. Ubunifu na kufanya kitu kwa utofauti ni moja ya vitu vinavyohamasisha zaidi waigizaji wa filamu za kimataifa. Filamu ambazo zimeendelea kuteka soko duniani kote, nyingi ni za Hollywood, Bollywood na Korea. Na pengine hicho kinaweza kuwa kigezo nambari moja cha kwa nini filamu zao zinaendelea kudumu sokoni, kupendwa na kutazamwa kwa miaka mingi zaidi, tofauti na za hapa kwetu nchini. Hii leo nakuletea orodha ya waigizaji 10 waliohatarisha maisha yao wakati walipokuwa wakicheza sinema mbele ya mitambo ya kamera. Wa kwanza ni Isla Fisher. Wakati wanashuti movie ya Now You See Me, ilibaki kidogo mwanadada Isla Fisher akutwe na umauti baada ya kuchelewa kutoka katika boksi la chuma lililojaa maji. Wakati Isla yupo kwenye box na kuona maji yanamshinda nguvu, alianza kuhangaika akipiga kioo cha box hilo ili aweze kutolewa, lakini director wake hakumtoa, akijua kuwa mwanadada huyo anaigiza kwa umahiri mkubwa kama ambavyo ameelekezwa, kumbe ni kweli alikuwa anakaribia kufa. Wa pili ni Tom Cruise. Tom Cruise ni moja kati ya actors wanaopenda kufanya michezo hatari zaidi bila kutegemea msaada wa mtu mwingine au stunt double au msaada wa kompyuta CGI. Tom Cruise aliuguza kwa siku kadhaa majeraha aliyopata wakati anashuti movie yake mpya ya mwendelezo wa Mission Impossible. Lakini kabla ya hapo ameshawahi kunusurika kufa wakati akiwa na mwigizaji mwenzie Emily Blunt, ambaye alikuwa anaendesha gari kwa kasi na kugonga mti. Bahati nzuri wote wawili walitoka salama. Tukio hili lilitokea wakati wanashuti movie ya Edge of Tomorrow. Watatu ni Sylvester Stallone. Katika sini ya mapigano ya ulingoni, Sylvester alimwomba mwigizaji mwenzie Dolph Lundgren ampige kweli wakati wanatengeneza movie ya Rocky Part 4. Dolph hakuwa mchoyo, alimpiga ngumi nzito kifuani Sylvester iliyomsababisha mpaka alazwe hospitalini kwa muda wa siku 8. Sylvester anasema hataweza kusahau ngumi hiyo mpaka anamaliza career yake ya uigizaji, kwa sababu ilibaki kidogo afariki dunia kutokana na uzito ngumi hiyo nzito. Wanne ni Jennifer Lawrence. Mwigizaji huyu wa movie za Hunger Games alinusurika kufa wakati wanatengeneza movie hiyo. Jennifer alipatwa na tatizo la kupumua ghafla wakati moshi mwingi uliomzingira kama moja ya pata ya kushuti movie hiyo. Na kama wangechelewa kumtoa katika moshi huo, yawezekana tungemkosa mwanadada huyu. Watano ni Michael J. Fox. Huyu jamaa ilibaki kidogo afe wakati wanatengeneza movie ya Back to the Future Part 3. Ilikuwa ni sini ambayo ilitakiwa aigize kuwa ananyongwa, na baada ya kurudia sini zaidi mara tatu, director hakuvutiwa kabisa na expressions za Michael Fox. Hivyo akaomba watoe boksi ambalo walikuwa wamesimamia kwenye kitanzi. Baada ya kulitoa, walimwacha ahangaike kama sekunde 30 hivi, kisha wakamtoa akiwa kapoteza fahamu. Wa sita, John Depp, mwigizaji anayetamba na mfululizo wa movie za Pirates of Caribbean, alinusurika kufa wakati anatengeneza movie ya The Lone Ranger. John Depp alikuwa kampanda farasi, lakini bahati mbaya sana farasi akamtupa John Depp kwa nguvu na ilibaki kidogo amkanyage, jambo ambalo lingesababisha mauti ya mwigizaji huyo. Wa saba ni mwigizaji Charlize Theron. Mwanadada huyu aliyefanya vizuri na movie za Mad Max Fury Road pamoja na The Fate of the Furious. Alijikuta kwenye wakati mgumu wakati alipojaribu kuruka sarakasi kwa nyuma au black flip Lakini akateleza na bahati mbaya sana kuumia vibaya mgongoni na shingoni. Tukio hili lilitokea wakati anatengeneza movie ya Aeon Flux. Charlize alilazwa hospitalini jijini Berlin kwa muda siku 4 akiuguza majeraha yake. Wanane ni Jason Statham. Mtata huyu wa movie za The Transporter alinusurika kufa wakati wa kushuti movie ya The Expendable Part 3. Jason alikuwa anajaribu kuendesha gari, bahati mbaya breki ikafeli na kaingia nalo kwenye maji. Gari lilizama kwa mita 20 kabla ya Jason hajafanikiwa kujitoa. Baada ya tukio hilo, mwigizaji Sylvester Stallone au Rambo alimsifia Jason kwa kusema kuwa anashukuru kuwa Jason ni mtu wa mazoezi. Angekuwa mtu mwingine asingeweza kujitoa haraka vile. Namba 9 ni mwigizaji Joseph Gordon Levitt. Mwigizaji huyu alijikuta matatani baada ya kugongwa na gari wakati akiendesha baiskeli yake kwa kasi kipindi anashuti movie ya Premium Rush. Katika movie hii Joseph aliigiza kama bicycle messenger na alitakiwa aendeshe baiskeli kwa kasi hata kwenye maeneo yenye watu au magari mengi. Licha ya umahiri wake wa baiskeli, alijikuta kipato na ajali hiyo iliyofanya matengenezo ya movie hiyo yapumzishwe kidogo. Wa 10 na wa mwisho ni Jackie Chan. Kati ya watu ambao wanaongoza kwa kuhatarisha maisha yao katika uigizaji, basi Jackie Chan ni namba 1. Jackie Chan kunusurika kifo ni kawaida kwake na imekuwa kama pati ya maisha yake. Lakini kipindi anashuti movie Armour of God nchini Yugoslavia ndiko alipata majanga makubwa zaidi. Wakati akijaribu kurukia tawi la mti kutoka kwenye ukuta mrefu, Jackie Chan alidondoka baada ya tawi la mti kukatika na yeye kudondokea kichwa, hali iliyosababisha aumie vibaya sana kwenye ubongo wake na kuwekewa kichuma kichwani mwake. Hawa ndio wasanii 10 waliohatarisha zaidi maisha yao. Imeandaliwa na Frank Dax pamoja na Dule Santos. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.